Unajisikiaje mama mjengo? Imepita eh? Sasa ni hivi, ukiendelea na hicho kiburi chako tutakunyoosha. Wifi, tuondoke.
Oh, kumbe wameungana. Sasa basi naanza kumchonganisha shemeji na dada. Wagombane ili dada arudi kwenye mpango wetu. Mimi ndo Esther.
Na kingine, kama wewe ni moto, basi mimi ni maji ya bahari, ambapo nikivurugwa naweza kuuzima huo moto haraka sana kupitia maji yangu. Sikiliza, mimi ni mkubwa wako na nina nguvu zaidi yako. Kwa hiyo hapa nikiamua naweza kufanya jambo lolote, ila nataka tuachane vizuri. Mwasi, narudia tena, weka huo mchanga.
Chaudere, mchanga siweki na hakuna utakachonifanya. Halafu kingine, mimi na wewe hatuwezi kuachana kwa amani, kwa sababu mimi na wewe tuna ugomvi, na huu ugomvi ili uishe ni lazima nilisi kiti cha umalikia. Chaudere, wewe ni maji, lakini kwangu huwezi kufanya kitu chochote, kwa sababu mimi nina uwezo wa kuteketeza kila kitu kinachokuja mbele yangu. Hivyo basi, kabla wewe hujanizima, mimi nitakuwa nimeshakuteketeza. Mpuzi mkubwa wewe.
Oh, mtoto mchanga sio wa kumsikiliza, na kazi ya mkunga ni kumkata mtoto kitovu. Sasa acha nikikate ili nikakifikie kwa mikono yangu. Nadhani hapo umejifunza. Toeka hapa. Meshaki. Meshaki kakake na Chiriku hawezi akaishi. Ni miaka 5 tumemfukia. Anaweza vipi kutoka kwenye ile kaburi? Hiki kitu hakiwezekani. Labda kama ni ndoto sawa.
Hivi unanitafuta nini lakini? Umenikuta nimekaa naangalia TV umeizima kwa nini? Nimekosea nini we binti? Hapa si wote tumeokotwa tu, mbona unaninyanyasa lakini?
Sikia nikwambie wewe chokola usiokuwa na maana kwenye hii nyumba. Hata kama unipige mara 1000 sitowahi kuchoka wala sitowahi kuishiwa na matukio humu ndani.
Oa, tulikuwa tunakuja kwako kupitia ile hela. So kama vipi, twende ukatupatie.
Vijana, hata msiwaze. Pesa yenu iko sehemu salama. Ni mwenyewe hapa nilikuwa naenda kwangu, kwa hiyo tuongozane nikawapatie hela yenu.
Sikiliza kijana, pesa unaenda kutupatia, lakini kuna mchongo mwingine tena. Na mchongo tumeamua tukuweke na wewe kwa sababu wawili inaweza kutuchukua muda. Kuna rafiki yetu anaitwa Joseph, nafikiri unamfahamu. Huyu rafiki yetu inataka tukamnyang'anye Rozari, tuagizwe na dada yake. Sasa tunawaza tukiwa wawili Hatuwezi kufanikisha hilo swala kwa muda. Tumeamua tukuweke na wewe tukashirikiane kuchukua hilo rozari. Kwa kama vipi, ukiwa tayari tuambie tukuweke na wewe tukafanye hiyo kazi. Au unasemaje Bosco?
Ndio. Kama alivyosema Nyangido.
Eliza? Eliza?
Abeka.
Safi. Mdogo wangu, kama unavyojua, ili tule humu ndani lazima nitoke nikapambane huko, alafu nilete chochote kitu. Sasa basi, hapa nipo nataka niende kwenye mihangaiko yangu, ila kikubwa nilichokuitia ni kimoja tu. Naomba sana uwe makini. Najua huko ninakoenda nitachelewa na dada lazima ataniwahi tu. Kwa hiyo kuwa makini sana. Akirudi dada, hakikisha usiivue hiyo rozari. Ukiivua basi kitakutokea tena kile cha usiku. Mdogo wangu, fanya yote, ila umakini unahitajika sana. Bila shaka umepewa kazi zingine za kufanya hapa na dada. Fanya hizo kazi, ukimaliza ingia ndani, jifungie ili asikuone tu dada akirudi. Kama ni wa kusoma Bible, soma sana Biblia. Kama ni wa kufanya vitu vingine vimpendezavyo Mwenyezi Mungu, basi vifanye. Unanielewa mdogo wangu?
Yaani nakwambia humu ndani ni nginja nginja mpaka uhame. Sasa ngoja leo nikubadilishie matukio, nikupige matukio ya huko India. Kidogo mate yaache kupita. Tamwe, yani nakwambiaje, usipotoka humu ndani nitakunyima pumzi.
Jose unajua ni rafiki yetu. Jose anaishi na dada yake pale nyumbani. Na Jose ni rafiki yetu sisi. So dada yake apendi Jose awe anaenda kanisani. Na ndio maana akatupatia kazi ya kumnyang'anya Rozari Jose ili tukampatie yeye.
Oa. Kuna kazi nyepesi ya kumvulisha mtu rozari. Ishu ni hela, hela ipo.
Pesa ipo ya kutosha. Tufanye kazi. Sasa hapa zinakuja, usijali.
Sawa. Hela ipo. So twende tukafanye zetu kazi kisha tupatie hela yetu.
Vijana, kazi za hela mimi huwa ndo kazi zangu hizo na sijawahi kuacha hela. Kwa hiyo twende tukafanye hiyo kazi.
Safi kabisa.
Sawa kaka, nimekuelewa. Lakini nilikuwa na ombi moja kwako. Nilikuwa naomba baadaye kidogo nitoke niende kwa rafiki yangu Huruma.
Huyo rafiki yako anaishi wapi?
Anakaa kule kwa Chaudele.
Unasema Chaudele huyu huyu rafiki yake na dada? Wewe hujui wale ni maadui na sio rafiki tu. Alafu nia yake ya dada na yule Chaudele ni moja. Unalijua hilo mdogo wangu? Eti leo unaniaga eti unaenda kule tena kwa Chaudele. Sasa nisikilize kwa makini. Naomba nisione mguu wako huo umeutoa umeupeleka kwa Chaudele. La sivyo nitakachokuja kukufanya mdogo wangu utajuta.
Sitaki uende kule na sitaki kabisa mazoea na ile nyumba. Toka hapa. Hebu nitokee na usiende kabisa. Shenzi. Chaudele.
Hakika kila kitu kitapita. Ndiyo, kitapita. Na kikipita hakiwezi kurudi. Siri yangu imezungukwa na watu wengi sana. Imezungukwa na watu wabaya. Na kuna wengine wanajaribu kuikosea kwa sababu wanaihadisia tofauti. Wanajaribu kuzungumzia miaka 5, kumbe ni 3. Nimepoteza furaha kwenye moyo wangu. Nimepoteza imani ya wale wote waliokuwa wananitegemea kwenye familia yangu. Nilikuwa na mdogo wangu aliyekuwa ananipenda sana, lakini usiku mmoja na mchana mmoja vilikuwa ni vizito sana kwenye maisha yake. Alinizika kwenye futi 6 na akaamini kuwa mimi sitorudi tena kwenye maisha yake. Kumbe binadamu wenye roho mbaya waliingia kati kwenye maisha yangu na kujaribu kunitokomeza kabisa, kwa sababu nilikuwa nacho cha kuwazidi. Hakika kila kitu kitapita, lakini sio mimi. Mungu yuko na mimi na mimi atanisimamia. Mdogo wangu, umempoteza mama, umempoteza baba, na sasa umempoteza dada yetu. Najua napitia maumivu kiasi gani, lakini iko siku moja nitarudi kukuona mdogo wangu. Acha niwape muda wa wachawi waamini wameshinda, ili nije niwashinde kirahisi. Lengo langu ni kubadilisha kila ukweli kuwa ukweli, na kubadilisha uongo kuwa uongo, na kubadilisha uongo kuwa ukweli. Iko siku moja majibu yote yatatoka na mbingu itajua kuwa mimi sikuwa mwasilika kwenye hiko kitu, nilisingiziwa. Hakika kila kitu kitapita, lakini si kwa Mwenyezi Mungu.
Dada Zubeda, naweza kusema unajua kwenye hii dunia vijana wengi wamekuwa ni watu wasiokuwa na maadili kabisa. Lakini wewe umebahatika kupata kaka ambaye anafata kabisa taratibu za dini. Yaani amekuwa katika maadili yanayotakiwa kwenye jamii. Unajua kaka yako ni mtu mwenye moyo safi ambaye anajali kila binadamu mwenye mahitaji, anamsaidia. Na kuona mashallah mwenyewe umekuwa katika dini na imani hizi zote ni jitihada za kaka yako. Lakini angekuwa kama vijana wengine huko mtaani, sidhani kama angekuwa na uwezo kumiliki nyumba yote hii. Angekuwa na uwezo wa kumiliki mke mzuri mashallah kama yule. Pia nyumba yake isingekuwa na amani kama tunavyoishi sasa.
Wewe ulikuwa zaidi ya ndugu, ulikuwa zaidi ya kaka. Kaka, tangu uondoke kwenye maisha yangu, maisha yangu yamepoteza ramani kabisa. Ulipoondoka tu mama naye alikufuata, baba naye pia aliondoka. Sasa hivi tena dadangu naye nimempoteza. Kaka, na miss malezi yako, na miss jinsi ulivyokuwa unatamani nisome na kuwa mtu mkubwa kwenye hii dunia. Sasa hivi siendi tena shule kama jinsi ulivyokuwa unahitaji kaka. Sina furaha kama jinsi ulivyoniambia unapenda kuniona na tabasamu wakati wote.
Dada,
Unaonekana uko sawa, alafu naangalia hiyo picha, ni nani yako huyo?
Mume wangu, nimekutafuta nyumba nzima sijakuona, kumbe upo huku.
Ndiyo mke wangu, nipo huku. Unajua sasa ni asubuhi. Kwa nimetoka nikawa naangalia mazingira ya nyumba yetu kidogo. Nakusikiliza.
Chakula kipo tayari, nishakuandalia.
Asante sana. Asante sana mke wangu. Lakini ukitazama mbingu mke wangu, ukitazama kwa mbali ni kama ina rangi moja, lakini ukitazama vizuri ina rangi nyingi tofauti sana. Na hii yote inaashiria kuwa sisi binadamu hapa si makazi kwetu. Kwetu ni kwa Mungu Baba. Unajua sisi binadamu tunapitia mambo mengi sana mke wangu. Na sisi binadamu tumebeba siri nyingi sana kwenye mioyo yetu. Sometimes unaweza kukutana na mtu akakuonyesha tabasamu, kumbe moyo wake una machozi. Anyway, tuachane nayo. Twende nikale. Naamini utakuwa umeniandalia chakula kitamu sana. Twende.
Ni kweli Ngolo yasemayo. Najivunia kuwa na kaka kama huyu. Ananifundisha maadili yaliyo bora, ananielekeza ni kipi sahihi natakiwa kufanya na vitu ambavyo havistahiki kunikataza nisivifanye. Ama kweli sitokuwa na moyo wa dhati nisiposema alhamdulillah, Mungu amenijalia kuwa na kaka mzuri kama huyu. Toka kipindi nikiwa mdogo, kakaangu amekuwa akinifundisha mema na kunifundisha mabaya niyaache. Na ndio maana unaniona mimi hushinda nyumbani tu. Nikikosa kazi ya kufanya utaniona niko nasoma Qur'ani, ama wakati mwingine ufanye kazi za nyumbani nikimsaidia wifi yangu. Naelewa kuwa na kaka wa aina gani, na siku zote wanajivunia kuwa na kaka kama huyu.
Mashallah, inapendeza sana. Lakini nikimtazama kaka yako ni mtu ambaye kabisa anatumia kanuni ya simba. Nasema hivyo kwa sababu kwenye nyumba yake, sawa, mke wake anaonekana kuwa ni mtu mwenye roho nzuri sana, lakini yule mdogo wake tabia yake inaonekana kuwa sio tabia nzuri. Lakini kaka yako kwa jinsi ninavyomuona analijua kabisa hili swala, lakini haoneshi dalili yoyote ya kutaka kulifuatilia.
Mdogo wangu, usimwone mtu anatabasamu, anacheka, anafurahi, lakini ndani ya moyo wake ameficha maumivu makali sana ambayo hayana tiba. Huyu mimi ni kakaangu, ila sitaki niulize maswali yoyote kuhusu yeye. Yuko wapi na aliniachaje? Samahani kama nitakukwaza, ila nilitaka kujua wewe ulifikaje humu ndani na ilikuwaje? Wazazi wako wako wapi pia?
Dada, kiukweli mimi sikumbuki. Ninachokumbuka tu nilikuwa na miaka 7 tunacheza na pacha wangu. Na tulivyokuwa tunacheza tukashtukia tumepakosa nyumbani. Tukaendelea kuishi maisha mtaani.
Kakaangu alipotea, nikabaki mwenyewe. Nikaendelea kuishi hivyo hivyo bila hata mwelekeo. Hatimaye shangazi yako akaja akaniokota. Sasa hivi ndio unaona tunaishi kwenye nyumba. Naweza kusema ni sawa na simba mwenda pole, watu wakiamini kuwa labda ameacha ukali wake, lakini anawinda kitoweo. Sidhani kama kaka yako anaweza kukubali huyo binti anachokifanya, lakini mimi naamini kuna kitu anakiandaa ambacho hakika kabisa kitakuja kumpa funzo huyu binti na ataacha hii tabia anayoifanya humu ndani.
Ngolo, naomba tu nikutoe wasiwasi. Kakangu ndo huwa yuko hivi hivi. Utamwona yuko kimya kwa mambo ambayo yanaendelea katika nyumba yake, na ukidhani kwamba hayafahamu, lakini anayajua vizuri tu, akisubiria siku moja ifike aje atoe adhabu kwa muhusika ama kumpa funzo kubwa zaidi. Alafu Ngolo, nilikuwa natamani kujua historia yako kiufupi.
Usijali, kwa kuwa mimi na wewe tayari tuna ukaribu. Hilo wala usijali, mimi nitakuelezea kila kitu kuhusu historia yangu. Japokuwa ni ngumu kidogo, lakini usihofu, nitakuelezea.
Sawa, hamna shida.
Pole mdogo wangu. Mimi sikujua kama historia yako ni ngumu kiasi hicho. Na wala sikutaka kukukumbusha maumivu yaliyopita. Nisamehe kama nitakuwa nimekukwaza, ila nitaka nijue tu. Ila kuna kitu naomba unisaidie. Nataka uniambie yule mtu ambaye unamuona huko jikoni ni ana jinsia gani na yupoje? Naomba usiniogope, niambie tu.
Sawa dada, nitakwambia.
Wewe unaitwa dada?
Sawa mrembo, wewe nenda kamsikize shangazi, baadaye tutaongea.
Inakuwaje wazee?
Fresh.
Nyankido, Bosco, mlifanya vizuri sana kunisaidia kumfunga dada siku ile. Ila kwa kuwa mimi mwenzenu bado napambana na mengi sana kumhusu dada, na ni changamoto nyingi sana nazipitia kwa dada, lakini kwa kiasi chake kuna mambo yalipungua mlivyonisaidia kumfunga dada. Siwezi kusema sana kwa sababu zote ni changamoto ambazo zinanihusu mimi. Acha nipambane nazo. Vipi? Mnaelekea wapi sasa hivi?
Hilo swali ndo tukuulize wewe. Unaelekea wapi?
Rafiki yangu, huu mguu ni ya kutoka na sio kubaki ndani.
Dada!
Hebu acha upumbavu.
Dada, shemeji ananibaka.
Acha ujinga.
Ina maana mume wangu nilichokiona hapa ninaota ama ni ukweli? Yaani mdogo wangu mimi kwenye miguu yako wewe, tena mkiwa mmekumbatiana eh?
Kwani nyinyi mna shida gani labda? Eh? Yaani kila siku ni lazima tumpigizane kelele asubuhi asubuhi tu, si ndio? Nyinyi mnachosha. Yaani unajua mnachosha eh? Mnachosha. Na huyo mpuzi mwenzio, wewe, watu amke. Mama, mwenzako apumui. Mwambie amke, ache masiara, sitani mimi. Oh.
Unasemaje?
Sijui amekufa. Nashindwa kuelewa.
Wewe
Usiongee chochote. Usiongee chochote. Hamna.
Moyo.
Umebeba siri,
Moyo.
Umebeba maumivu, moyo, moyo.
Maumivu,
Husda, chuki, moyo.
Usihukumu uso.
Uogope.